To assess the current status of Nolturesh water supply. It's one of the major schemes that was started early in 90s. Actually started at the end of 1980s, serving the larger Kajiado County, Machakos and Makueni. And it is one of the oldest schemes, probably after Mzima Spring, which is supplying to Mombasa. Of course, it is been serving, the population has been increasing over time. The demand for water has also been increasing. And we are currently extracting about 12,000 cubic. We still have an allowance of an additional 12,000 because I think the entire allowable extraction is 23,000 cubic to supply to the areas, Machakos, Makueni, and of course the host county, that is Kajiado. We have been having challenges is that there has been a number of issues in the scheme that we want to address, and we are happy that today the leadership of the PS and the entire ministry and all stakeholders, including representative of the governors, Machakos, Makueni, and Kajiado County, we are all here so that we are able to get a solution. And the solution is that Kenyans requires water for domestic, we require water for livestock, and we require water for industrialization. We have a team from Konza Technopolis because there's a demand water for affordable housing. They have industrial industries that are coming up. There's one that an EPZ within Technopolis that is employing about 6,000 Kenyans every day, and they require water supply.
The three counties wamekuwa na shida ya maji sana, na tumeona ni vyema wakati serikali inapanga kuweka fedha katika project ya maji, kwa sababu one of the agendas ya President William Ruto ni maji, na amesema maji ni uhai na nataka kila Mkenya apatiwe maji. Sasa sisi wote tumeandamana, timu zote water sector tumekuja hapa tukiongozwa na PS ndio tuone kama tunaweza kupata suluhu ama ya vile tutatoa maji hapa tupeleke those three counties, sana sana ikipitia Kajiado, Loitoktok, pahali hii maji imetoka.
Wale watu ambao wameunganisha kimakosa na pia waelezewe na watu tuzitoe. Na ya pili ni kutafutia wananchi sasa mahali pa kuunganisha ili pia wapate maji, kwa sababu hawaunganishi kihalali kwa sababu wanafanya uhalifu, ni vile wamekosa na wanataka. So tutajaribu kutumia hii pipeline vile inawezekana kwa sasa, lakini kuna mpangilio sasa ambao tumeweka mbele hapo ya maana ya kuona namna ya kutatua hii shida kwa miaka 50 ambayo inakuja. Na vile tumekubaliana ni kwamba kuna team ya engineers nitawatuma waje waangalie penye tundu ya maji nyingi ambazo ziko kwenye hii mlima, alafu tuweze kujua ni gani tutaweza kuchota hiyo maji tuyakusanye mahali pamoja, alafu ndio tugawie kila mtu wapate sehemu yao.
The only source we have ya maji ni hii pipeline. Na hii pipeline uliposema nakuja na first aid. Najua first aid haiwezi ongoja budget. It should be an emergency. So ungetuambia unaenda kuleta emergency iwe first aid. Basi ukienda kufanya budget tutakufa. PS. Na umevunja rekodi because hatujawahi share platform na PS. Hatujawahi. Na tunashukuru sana MD. He is really demonstrating kwamba yeye ni mtoto wa hapa.